Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu alayka ya sayyidi wa maulaya ya rasul Allah wa ala alika almadhlumin. Sallallahu alayka ya sayyidi wa maulaya ya aba Abdillah ya qatila Karbala wa ya maqtu'a ar-ra'si min al-qafa ويا مسلوب العمامة والردى، طبتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم. يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما.
Ya
يقول الله سبحانه وتعالى: أولم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون. صدق الله العلي العظيم. سادة العلماء بالخصوص شيخنا الدكتور أحمد الخطيب، wazee wangu, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama tulivyozungumza katika utangulizi jana kwamba mada iliyopangwa mara hii katika majalis zitakazokufuatia yatuelezea kuhusu hatua za kwenda kwa al-Imam al-Hussein, yani khatawatun nahwa al-Hussein.
Hussein. Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Baada ya utangulizi mfupi jana ambao ulikuwa watujibu baadhi ya maswali muhimu, limadha al-Hussein, suala la kimsingi lipo hapa ili tuingie kwenye mada. Kaifa nantami ila Abi Abdillah al-Husaini alayhi salam, au kaifa nakunu husainiyin, vipi tutajiunga katika msafara wa Imam Hussein alayhi salam ili nasi tuambiwe tumekuwa Husainiyun. Katika ulimwengu wetu wa leo kwa jumla wa Kiislamu, pana tatizo limejitokeza. Tatizo lenyewe lina athari kubwa katika malezi yetu ya kijamii, sawa katika kiwango cha kibinafsi ama cha kifamilia au hata cha umma. Tatizo lenyewe ni kushughulikia kujibu maswali kuliko kushughulikia kuyatumikia unayoyaamini. Wajua, mijadala katika Uislamu ilikuwepo kabla ya miaka 1000 na zaidi, na itaendelea kuwepo mpaka pale atakapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kullu hizbin bima ladayhim farihun, na kila mtu anashangilia yale anayoyaamini na yale anayoyakubali. Naam, ipo haja mara nyingine kujieleza kwa mwenzako unavyojiamini na unayoyaamini, lakini haja ya dharura zaidi kuliko ya kumkinaisha mwenzako ni wewe kuyafanyia kazi yale unayoyaamini. Na ndipo pale leo nasema mimi, utakuta watu wako katika mabarza, wako katika mitandao, Wanajadiliana kuhusu mambo fulani ya kidini, yafaa yafanywe ama yasifanywe, tawasuli isomwe ama isisomwe, swala fulani iswaliwe ama isiswaliwe, lakini ifikapo kutekelezwa ibada ile hawapo katika matekelezo yale. Wale wanaopiga kifua kuyatetea. Na hapa ndipo masala sasa yanapokuwa ni ushabiki zaidi kuliko kuwa ni dini na ni ibada ambayo sisi twaifanya. Namna utakavyofanya huwezi kukinaisha watu wote waamini unavyoamini wewe. Walau shaa Allahu, Mungu mwenyewe angetaka angewafanya watu wote ni ummatan wahida, lakini ilifika wakati akamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika Qur'ani kwamba lazima ukubali, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Inafika wakati akaambiwa waambie lakum dinukum waliyadin. Sasa pana umuhimu sisi ambao tumekubaliana kusimamisha hizi majalis na kumwekea kumbukumbu Imam Hussein alayhi salam, tujiulize jinsi ya kujenga mahusiano yetu na Imam Hussein. Ndio hizi mimi nimeziita khutuwatun nahwal Hussein. Ni hatua gani tutazichukua moja baada ya moja ambazo zatupeleka kwa Imam Hussein katika kutaka mkuruba wake. Na kikawaida kitu cha kwanza katika kila jambo ni maarifa, kama wasia aliomuhusia Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi, alimuhusia mmoja katika wanafunzi wake muhimu, naye ni Kumail ibn Ziyad. Kuna wasia mrefu na waqi'an, ndugu zangu, mimi na nafsi yangu na nyinyi, pana haja tukipata fursa tuzisome hadithi zilizokuja kwa sigha ya wasaya, nyasia, ambazo maimamu walipokuwa wakipata fursa wakiwahusia wanafunzi wao, na walikuwa wakituhusia sisi. Wasia ni mrefu sana, siwezi kuusoma wote, lakini nitawasomea baadhi ya maqati. Amwambia ya Kumail, akianza amejenga asasi kwa lugha ya kileo, amwambia ya Kumail, inna hadhihi alquluba aw'iyatun fa khayruha aw'aha fahfadh anni ma aqulu lak. Amwambia ya Kumail, hizi nyoyo za watu ni kama vyombo vinaobeba mizigo na vinaobeba bidhaa, kama chombo kingine, boksi, sanduku, gunia, mfuko, yani kila kinachoitwa inaa, chombo, sawa ni cha kuingiza maji ama ni cha kuingiza chakula ama ni cha kuingiza kitu chochote kile katika bidhaa. Basi hizi nyoyo za watu ziko hivyo. Inna hadhihi alquluba aw'iyatun wa khairuha aw'aha, na chombo bora zaidi ni kile kinachobeba zaidi, na thamani ya chombo ni kiliomo ndani.
Lile gunia, sijui nyinyi mwaliita gunia huku, gunia pengine bei yake inaweza kuwa ni shilingi 500 ya Tanzania ama 600, lakini likiwa ndani pana dhahabu, ikiwa ndani pana almasi, ikiwa ndani pana madini ya ghali yamewekwa ndani, watu hawalitizami tena hili ni lile gunia ambalo halina thamani, kwa sababu watu sasa wakitizama kiliomo ndani. Na kinyume cha hivyo, panapokuwa pale ndani pana vitu ambavyo si za thamani, basi chombo kile pia kinakosa thamani, na kila mtu kwa chombo chake. Na ndio kuna mithali ya Kiarabu yasema, kullu ina'in bima fihi yandhah, kila chombo huvuja kiliomo ndani. Ukimwona mtu matusi saa zote ndio alionayo ndani. Ndio pale utamuona, utasikia Waarabu akimwona mtu anapenda kutusi tusi watu, umejadiliana kidogo, anatoa maneno mabaya, wanampigia mfano huu, wanamwambia kullu ina'in bima fihi yandhah. Nakumbuka hata shekhe wetu Allah yarhamuhu, Sheikh Abdullahi Nasir alikuwa ana mfano akisema, kama lile jagi lintiwa borohoa, ukitoboa kutatoka nini? Borohoa. Na kama kuna dhahabu ukitoboa itatoka nini? Sasa al-insanu makhbu'un, Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam, al-insanu makhbu'un tahta lisanihi, kila mwanadamu amefichika chini ya nini? Ya ulimi wake. Akizungumza hujulikana ni nani. Ya Kumail, inna hadhihi alquluba awiyatun. Aendelea Amirul Mu'minin, fa khairuha awaaha, kisha amwambia annasu thalatha.
الله الله الله، يا علي يا علي.
Kwa mgawanyo wa hizi nyoyo zilivyo vyombo vyetu, Imama atambia tuko gurupu ngapi? Tatu. Annasu thalatha, faalimun rabbani wa mutaallimun ala sabili najatin wa hamajun ra'aun ama ru'aun atba'u kulli na'iqin yamiluna ma'a kulli rihin lam yastadhi'u binuri al-ilm wa lam yalja'u ila ruknin wathiq.
الله أكبر الله أكبر، يا علي.
Watu wako watatu, imma alimun, si alimu peke yake. Mtazamo wa Kiislamu na mtazamo wa Ahlul Bait si masala umebeba elimu kiasi gani, la, ni masala elimu uliyoibeba ina mawasiliano na Mwenyezi Mungu kiasi gani. Na hii ni manhaji ya Qur'ani, na ndipo ukawaambiwa hawa wakizungumza wazungumza nini? Qur'an. Iangalie Suratul Alaq inavyotuelezea alimun rabbani. Mwenyezi Mungu asema iqra bismi rabbika, iqra, soma. Wanazuoni wanasema mutaallaqul qiraa au maf'ulul qiraa haikutajwa, kinachosoma ni nini? Mwenyezi Mungu hakutaja tusome nini, na kwa sababu hakutaja inathubutisha itlaq, yani kila shay, kila kitu soma. Iqra, soma kila kitu, lakini unachokisoma kirudi kufungamanishwa. Bismi pale si kwa jina, bismi pale ni kama pale unapoanza kitu ukasema bismillahi, yani abtadiu bismillahir rahmanir rahim, kama anavyotuambia al-allamatu Tabatabai rahmatullahi alayhi, maana ya basmala ni rabtu kulli amalin billah subhanahu wa ta'ala, ni kuifungamanisha Kila tendo unalolifanya ulifanye liajili, na hii ndio ile nia, qurbatan ila Allahi taala. Kwa nini? Kwa sababu kila kinachofungamana na mwenye kubaki kitabaki, na kila kinachofungamanishwa na chenye kutoweka kitafanya nini? Kutoweka. Wa kullu man alaiha, itakayokubakia nini? Wayabqa wajhu rabbika. Kwa hivyo atakayekubaki si Mungu peke yake, na kila kilichofungamana na Mungu, yani kila kilichofanywa liwajhillah. Na iangalie bismi rabbika, ndio alimun rabbani. Rabbani ni nisbatun ila rabb, iwe elimu, lakini elimu imefungamanishwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa pili, wa mutaallimun, bado si kila anayesoma. Pale nimemwambia si kila mwanachuoni ni mwanachuoni kwa mtazamo wa Kiislamu, mpaka awe elimu yake itakuwa nini? Rabbani. Na si kila mwanafunzi anayesoma ni mwanafunzi kwa mtazamo wa Kiislamu. Ni lazima iwe ile sa'i yake, bidii yake, juhudi zake fi sabili najati, anatafuta uokozi, sio nataka kumjibu fulani, sio nataka kumuonesha fulani, sio nataka na mimi nijulikane, sio, yani ondosha yale malengo ya kidunia yote, iwe lengo la talabul ilmi na albahthu anil ilmi fi sabili najat. Mimi nataka kwanza kufikia kwenye haki na kwenye huda na kwenye mwongozo ambao utaniokoa mimi nafsi yangu. Hiyo ni grupu ya pili katika kuzitumia nyoyo. Grupu ya tatu kishamwambia hamajun raa. Sasa wale haihoe kwa lugha zetu za Kiswahili, yani la ila haulai wala ila haulai, watu wamo na wao wamo. Kukilekewa mashariki wako mashariki, kukilekewa magharibi wako magharibi, ikipigwa ngoma wamo ngomani, kukisimamishwa swala wamo salani, yani la yafqahuna ma yafalun. Amwambia wa inuka sauti wako nyuma yao, atba'u kulli na'iqin yamiluna ma'a kulli rihin, wanapondoka na kila upepo, na upepo unabadilika siku zote katika kupiga kwake. Yamiluna ma'a kulli rihin kwa nini? Lam yastadhi'u binuril ilm, hawakupata mwangaza wa elimu ukawaongoza maisha yao. Walam yalja'u ila ruknin wathiq, wala hawakutegemea nguzo iliyokita. Inna hadhihi alquluba awiya. Nataka aendelea kumsema ya Kumail, nimwambia uwasia ni mrefu. Amwambia ya Kumailu, mahabbatul alimi dinun yudanu bih, kupenda wasomi katika manhaji ya Ahlul Bait ni dini inaongoza maisha yetu, sio watezaji mipira, sio maactors, sio waigizaji, kielelezo, kudwa katika jamii zetu yataka wawe ni nani? Wasomi. Mahabbatul alimi dinun yudanu bih yaksibu ta'ata fi hayatihi wa jamila, mpaka mwisho. Lakini napopata mimi muhimu ni hapa alipomwambia ya Kumail, ma min harakatin illa watahtaju fiha ila maarifa. Haraka yoyote unaoifanya katika maisha yako, hatua ya kwanza ni nini? Maarifa. Chochote unachokifanya duniani na akhira.
Wataka kuanzisha biashara, kabla hujaanzisha biashara tahtaju ila maarifa. Wataka kujenga, kabla hujajenga tahtaju ila maarifa. Wataka kujitibu, kuna ugonjwa, kabla hujaanza kujitibu tahtaju ila maarifa. Wataka kusali, kabla hujasali tahtaju ila maarifa. Wataka kuwa pamoja na Ahlul Bait, kabla hujaamua kupiga hatua ya kuwa pamoja na Ahlul Bait tahtaju ila al-maarifa.
Asante sana.
Wafuasi wa Ahlul Bait si hamajun ru'a,
Allah Allah Allah.
si watu wa kuropokwa, ni watu wanajua wameshika nini kwenye mkono wao, kama anavyotuambia Imamu anasema, lau katika mkono wako pana dhahabu na wewe wajua ni nini ni dhahabu, lau ijtamaa al-insu wal jinn, jiwe hawawezi kubadilisha ikawa dhahabu. Na lau mkono wako pana jiwe na wewe wajua kwamba hili ni nini ni jiwe, lau watu wote wanakwambia hiyo ni dhahabu, haitabadilika kuwa dhahabu. Tibu anfusakum, kwanza jikitisheni katika nafsi zenu. Ma min harakatin illa watahtaju fiha ila maarifa. Na ndio ukienda katika kutubul kalam na kutubul aqaidi zote za Imamia hususan, mlango wa kwanza unaosomeshwa katika aqaid, kabla hujafundishwa Mungu, kabla hujafundishwa sifa za Mungu, unafundishwa ujubul maarifa. Maarifa haitoshi tu maarifa, ni lazima ujue na misingi ya kutafutia maarifa. Ukikosa, angalia lam yastadhiu, maneno ya Imam Ali siwezi kuyasherehe wallahi kwa kiasi inavyotakikana. Imam Ali sema lam yastadhiu binuri ilm, hakunena bil ilm, amenenaje? Binuri ilm, pana elimu, pana na mwangaza unaokufikisha kwenye elimu, na hii ndio tunaita methodology, sio manhaj. Ni mfumo gani wa kufuata ilmu? Na ndio katika baadhi ya maneno amwambia ya Kumail, la ta'khudh illa anna,
Allah Allah Allah. Ya Ali ya Ali ya Ali.
usichukue elimu yako na maarifa yako ila kwetu sisi, kwa sababu sisi ndio madinul ilmi, sisi ndio madinul hikma, sisi ndio babu madinati ilmi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ndipo pale tunaposoma kwenye dua iliyopokewa kwa al-Imam Sadiq alayhi salam, tumwambia Allahumma arifni nafsaka fa innaka in lam tu'arrifni nafsaka lam a'rif nabiyaka. Allahumma arifni nabiyaka fa innaka in lam tu'arrifni nabiyaka lam a'rif hujjatak. Allahumma arifni hujjatak fa innaka in lam tu'arrifni hujjataka dhalaltu an dini,
اللهم صل على محمد.
yani faqadtu almanhaj as-sahih.
يا يا
Naam, Qur'ani ni kitabu kimeteremshwa, lakini ni miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
يا
Qur'ani imeteremshwa, inataka mufassir wa kuifasiri Qur'ani, Na katika moja maana ya imama na maana ya wilaya ni sisi tusirudi kwenye Qur'ani bila kuwategemea athiqlul asghar. Mtume akatuambia inni tarikum fikum thaqalain, kitabullah athiqlul akbar wa itrati athiqlul asghar. Maarifa. Aya niliyoisoma ambayo iko katika Suratul Mu'minun aya 96, Mwenyezi Mungu atuonesha kwa ufupi, kwa lugha fupi, maneno matano peke yake, kwamba upinzani wote wanaopata mitume akiwemo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, msingi mkubwa ni adamul maarifa. Tizame aya sema, awalam ya'rifu rasulahum, awalam ya'rifu rasulahum, kwa kuwa wao hawakumjua mtumi wao, natija fahum lahu munkirun, ndio utawaona wao wanamkanusha. Na ndio sisi tutajikuta leo tuko katika jihadul maarifa. Jihadi si ya mapanga peke yake, hata yule anayebeba panga kwenda kuua, hata yule anayetoa bunduki akaenda kuua, hata yule anayejifunga mabomu akaenda kujilipua, nyuma ya mabomu yale na nyuma ya bunduki ile na nyuma ya upanga ule kuna akili na moyo umejazwa maarifa ya upotofu, ndio ukamsukuma kufanya yale.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ya Allah.
Na ndio utaona midadul ulamai, wino unaotoka kwenye kalamu za maulamaa ni bora kuliko dimau ashuhada, kwa sababu inaotengeneza dimau shuhada ni maarifa, na kalamu ni chombo cha kutengeneza maarifa katika jamii.
Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Na ndio ikawa afdhalul jihadi ni nashrul maarifa fil mujtama.
Allah, Allah.
Jihadi bora ni kusambaza nini? Maarifa. Na maadui ili waendelee kutunyanyasa wanatusambazia ugonjwa na ujinga. Na ndio Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam akatwambia, annasu a'da'u ma jahilu. Maarifa ni nini? Tumezungumza sana umuhimu, na pengine wewe waweza kuliona ni jambo jepesi. Tunaposema maarifa ni nini na tunaposema ilmu ni nini, vitu viwili tofauti. Na sitaki kuingia kwenye mijadala ya kifilosofi ambayo imeleta maneno mengi kuhusu ilmu ni nini na maarifa ni nini, lakini ninachotaka kutanabahisha jamii yetu na ndugu zangu, wazee wangu na nafsi yangu, si kila mwenye elimu ana maarifa. Na hapa ndipo mahala ambapo nchi zetu za ulimwengu wa tatu wanazoziita wao, ama Afrika bilkhusus, tunapogandamizwa, kuna tofauti ya kujaza information katika akili yako ukawa encyclopedia, lakini ukawa ni babghaa, ni kasuku. Na hivi ndivyo wakoloni walivyotutengeza katika hii mifumo yao na curriculum zao za mashule. Na ndio utakuta watoto wetu wasoma, wabeba mashahada makubwa makubwa, lakini katika Unufaishaji wa kijamii hatujaweza hata kutengeneza kiwanda cha kuunda vitu vyetu, hata kalamu ya kuandikia mpaka tufanye nini? Watuletea. Na ndio vijana mataka muwe na tahadhari sana. Kumiliki information ni shay, na kuipika ile information na kuizalisha na kuitumia ni shay'un akhar, ni kitu kingine. Maarifa ni wasomee kwa lugha ya Kiarabu kidogo maelezo, sitaki niingie sana kwenye mambo ya kielimu, lakini muisikie. Wasema maarifa ni kafatul ma'lumati wal khibrati allati hasala alaiha al-ashkhasu tiwala hayatihim wallati ya'tamiduna alaiha bishaklin asasi fi shu'unihim wayajtahidu fi tahqiqi aqsa istifadatin minha fi ittikhadhi alqararat almunasiba. Asema maarifa ni ile elimu kwanza uliyosomeshwa kulingana na professional yako. Wewe waweza kuwa ni lawyer, wewe waweza kuwa ni engineer, wewe waweza kuwa ni daktari, wewe waweza kuwa umesomea management department tofauti za secular. Ama pia wewe waweza kuwa umesomea dini, una ikhtisasi ya fiqhi, ama una ikhtisasi ya ulumi alquran, ama una ikhtisasi ya tarikhu alislam, ama ulumu alhadith wa ma shabaha dhalika. Umepata shahada yako, iite majina utakao kuiita, utaita degree, utaita nini, ile ni sehemu ya kimsingi ya kubuni maarifa yako, sio maarifa. Kwa sababu akili ya mwanadamu, niliwahi kuambia hapa, haiwezi kufanya kazi ipasavyo mpaka imiliki rasilimali. Kama biashara, huwezi kuanzisha biashara ukiwa sufur, huna kitu. Biashara ni uwekezaji. Uwekezaji maana yake nini? Ni wamiliki kitu wakiwekeza cha kuzalishia kingine. Kwa hivyo asiyekuwa na kitu hawezi kukiwekeza. Na kufikiri ni uwekezaji. Huwezi kuwa na uwekezaji ikiwa ni empty. Hapa ni lazima kuwe na maarifa fulani ama maalumati, nitumie vizuri, si maarifa, kuwe na information fulani, yale uliyotoka nayo ukasomeshwa shuleni, primary, secondary, mpaka ukafika college na university, ile ni rasilimali ya kwanza ambayo wewe waweza kuizalisha sasa na kuitumia katika kubuni maarifa bila ya kujieleza na kuingia katika madhu nafs. Mara nyingi baadhi ya wanafunzi na wasomesha huwa wanaswali wananiuliza, na hata wengine wanaonifuatilia wakinipata wananiambia, Sheikh ama ustadh, nataka utuambie na sisi tutafanyeje tuweze kuwa mathalan makhatibu wazuri katika mimbar. Majawabu ni mingi, lakini suala la kwanza ni hili: tatizo kubwa la baadhi ya tulabul ilm. Sisi tulabul ilm tunafikiri nahwu na balagha na sarfa na mantiq na fiqhi ndio zinakuwezesha kuendesha mihadhara. Sitaki kuzikosesha thamani, ni misingi muhimu ya kitaaluma ya kumbuni kiongozi wa kidini na shekhe wa kidini, lakini haikupatii wewe maarifa ya kuzungumza na watu. Ni lazima uyatumie yale kama misingi ya kutafutia maarifa, kwa sababu leo katika jamii kuna changamoto nyingi. Ukuelezewa kule hauza, Umetoka huko umesomeshwa fiqh, wewe umeambiwa mukhadirati ni haramu, tembo ni nini? Ni haramu, bangi ni nini? Ni haramu, kokaini ni nini? Ni haramu. Hadha huwa alfiqh. Lakini ukija kwenye jamii wakutana na vijana washaathirika, wakutana kuna mbinu za kijamii zinazotumika katika kupoteza vijana wetu. Vipi utaweza kuwazungumzia watu na kuiapproach jamii jinsi ya kukabiliana na tatizo hili? Kwa fatwa peke yake? Tawaambia tu jamaa, bismillahir rahmanir rahim, nimeambiwa nizungumze kuhusu mukhadirati leo, nawaambia alkhamru haramun wal kadha haramun wa kadha haramun walhamdulillahi rabbil alamin faman shaa falyu'min wa man shaa. Katika unsur muhimu ya khitaba ni unsur ta'thir. Sio tu nimesema, wanaosema ni wengi, lakini uliyoyasema yameweza kuathiri kiasi gani wanaokusikiliza ili wayafuate. Unsuru ta'thir ina anasir, ina viungo vingi ya jenga. Kwanza shakhsia yako, na hii ataka tarbia, ukweli wako, kuoana kwako unaoyasema na unavofanya, lima taquluna mala, hizo zaingia. Pili ni uslubu unaotumia na jinsi watu wanavyokuona, ulivyoyafahamu mambo, unavyoyachambua mambo na unavyoyatolea masuluhisho mambo. Na haya ni maarifa yataka kujengwa siku baada ya siku, kwa kupitia utafiti, kupitia kutangamana na wasomi, kupitia kuwasikiliza waliokushinda, kupitia mambo mingi. Na ndio huyo asema maarifa sio tu maalumat, ameongeza wal khibirat au wal khibrat, na zile experience ama zile tajruba unazoziona zako na za wenzako. Na tajruba unaichambua, unatafuta makosa yako wapi, unajaribu kurakibisha, wa hakadha. Hii ndio maarifa. Sasa mara nyingine aweza kuja mtu akauliza suala kuhusu kitu, wewe ukamjibu, ukatumia ilmu yote ulionayo, nusu saa ukamjibu, kimalizika unakwambia hakunijibu kitu. Akaja mwingine kwa nukta 30 akamjibu akasema ashaki naye. Tofauti ni nini? Tunasema huyu ni alim, huyu si alim. Aweza kuwa yule wa kwanza ni alim kumshinda huyu, lakini huyu yamliku alkhibra wal ma'rifa, ajua namna kufikisha ujumbe. Nahnu ma'ashira al-anbiya'i umirna an nukallima an-nasa ala qadri uqulihim, sisi manabii tumeamrishwa tuzungumze na watu kwa viwango vya akili. Hiyo ni maarifa. Na tatizo kubwa lilowakabili Ahlul Bait alayhimus salam ni masala ya maarifa na tajhilu nas. Vyombo vilivyotawala havikutosheka tu kuwatenga Ahlul Bait na nafasi yao, bali kulitumika mbinu na kampeni za kuwasahaulisha kwa watu na kuwafanyia watu kitu kinachoitwa nini? Brainwashed.
Yani kazi ndefu tukitaka kuizungumza hii, yataka mihadhara yake. Vipi waliweza kuwaondosha Ahlul Bait katika makamu yao na katika nini, mpaka ikafika wakati watu wakawa wanawaona hawa ni kama watu wa kawaida wa chini. Katika baadhi ya hadithi zilizoko katika Sahihu al-Bukhari, aulizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni nani mbora baada yako? Akasema Abu Bakar. Thumma man? Kisha akasema Umar ibn al-Khattab. Thumma man? Kisha akasema Uthman ibn Affan. Thumma man? Kisha akasema annasu sawasia. Baada ya hapo walobaki wote wako sawa sawa. Sawa sawa. Yani hapo wewe utajaza mwenyewe sasa, wako sawa sawa. Yani Ali ibn Abi Talib alayhi salam, sasa waweza kumweka na mtu mwingine yoyote sawa sawa. Hizi ni katika vitu vilikuwa vikitupa polepole. Watu wengi waliotoka kwenda kumpiga na kumuua Imam Hussein walikuwa wameambiwa wenda kupambana na watu ambao ni wapinzani wa dini kutoka Dailami sijui, na nyinyi munatoka kuinusuru dini. Nyote mwasikia misikitini kwa mashekhe mbalimbali viswa kadha wa kadha za walokabiliwa Ahlul Bait kutusiwa, mpaka mwisho wakawa wanawauliza wale wanaowatusi, ya Sheikh, nimewahi kuisoma hadithi hii, wewe wanijua mimi ni nani? Aw qara'ta al-Quran, umesoma Quran? Amwambia naam. Umesoma qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba? Asema naam. Kwambia nahnu alqurba, ni sisi. Ya Sheikh, aw qara'ta qawlahu ta'ala innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathhira. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Amwambia naam. Akamwambia nahnu ahlul bait. Na hivi sasa akawa yuwamsomea, akimpa amsomea, mpaka yule shekha akajikuta yualia kwamba yeye amepotoshwa, amepelekwa mahala ambapo sipo. Na ndio ukitaamali vizuri, ukienda ukizisoma khutba za Ahlul Bait katika maarakati Karbala, kuanzia mwenyewe al-Imamu Abu Abdullah al-Hussein alayhi salam, Allahumma salli ala, mpaka ukiteremka kwa watoto wake, watoto wa ndugu zake, utawakuta maneno mengi waliokuwa wakizungumza katika khutba au katika mashairi ilikuwa ni kujieleza wao ni nani. Mara nyingine ukitoka kwenye mazingira haya ambayo tumekuja nayo, unaweza mara nyingine ukapata alama tustifham, alama ya mshangao ama alama ya suala, mbona walikuwa wapenda kujisifu? Si tabia yao kujisifu, hawakuwa wakijisifu. Sikole ana ibn fulan, ana ibn fulan, ana al-Qasim ibn al-Hasan, ana Ali al-Akbar ibn kadha. Nini zile? Ni kwamba upande ule wa pili palikuwa pana matatizo makubwa ya kuwajua hawa ni nani. Hata mwenyewe al-Imam alayhi salam, wacha niwasomee baadhi ya khutba yake na mazungumzo yake alivyokuwa akizungumza siku ya Yaumul Ashir. Amesimama sasa baina aljeish, ajaribu mpaka wakati wa mwisho kuwaidhea ili wasiendelee kupotoshwa. Akatoa khutba yake, wanasema Daa al-Husayn alayhi salam birahilatihi farakibaha wanada bi'ala sautihi, aliitisha farasi wake akampanda akawa juu ya farasi, kisha akawalingania kwa sauti yake ya juu ya mwisho, ili kila mtu kwenye jeshi afanye nini? Amsikie, akiwaambia ayuhannas, enyi watu, isma'u qawli, na waomba musikie neno langu, wala ta'jalu hatta a'idhakum, musifanye haraka kuchukua hatua ya kuniua mpaka niwaedhee. Hatta a'idhakum bima yahiqu lakum alayya wa hatta udhira ilaykum, niwaelezee yale ambayo ni haki juu yenu kuhusu mimi, na niwe sina udhuru tena mbele ya Mwenyezi Mungu, nimefikisha ujumbe.
Ya Hussein.
Akiwaambia thumma hamidallah, akamuhimidi Mwenyezi Mungu, akamtaja Mwenyezi Mungu, kisha akamwambia amma ba'd fansibuni. Hapa mahala muhimu sana, kianza Imam Hussein, amma ba'd fansibuni, hebu rudieni katika nasaba yangu.
Ya Hussein.
Fandhuru man ana,
Ya Hussein.
tizameni mujiulize mimi ni nani.
Ya Hussein.
Kila mtu arudi kwenye dhamiri yake leo. Kila aliyobeba upanga ataka kuniua, jiulize suala moja, huyu ninayemuua nasaba yake ni nani? Yeye ni nani? Thumma rji'u ila anfusikum, kisha ziregeleeni nafsi zenu, waatibuha, muzilaumu, yani ipeni nafasi dhamiri yenu ile an-nafsu lawama izungumze, musikilize mwito wa ndani, wachaneni na Umar ibn Saad na Yazid na Ubaidullah ibn Ziyad. Irji'u ila anfusikum fa'atibuha, uzipeni nafasi mujilaumu, alafu mujiulize suala, fandhuru hal yasluhu lakum qatli,
Ya Hussein. Ya Hussein.
inafaa kwenu nyinyi kuniua mimi?
Ya Allah.
Wantihaka hurmati, na kuvunja heshima yangu. Alastu ibna binti nabiyikum,
Ya Hussein.
mimi siye yule mwana wa Fatima Zahra alayha salam, siye mimi.
Allah Ya Hussein.
Alastu ibna binti nabiyikum wa ibna wasiyihi wa ibna ammihi, mimi si ni mwana wa Ali ibn Abi Talib alayhi salam, ambao hadha alislamu qama bisayfihi.
Ya Allah. Ya Hussein. Ya Allah. Ya Hussein.
Hamukumbuki mawqifi ya Ali yauma alhijra, yauma Badrin, yauma Uhud, yauma alkhandaq, aliposimama Amru bin Abdi Wud,
Ya Hussein. Ya Allah.
huyo ndio babangu. Wabnu wasiyihi wabnu ammihi awwal almu'minin almusaddiqi li rasulillah, awalaysa Hamzatu sayyidu shuhadai ammi. Yote mamkumbuka Hamza ibn Abdul Muttalib,
Ya Hussein.
huyu si ndiye alikuwa ami yangu na ami yake babangu.
Naam.
Awalaysa Jafaru at-Tayyar, Jaafar ibn Abi Talib ambaye anaruka mbinguni na mbawa na malaika wamemzunguka. Awalaysa Jafaru at-Tayyar fil jannati bijanahihi ammi,
Ya Allah. Ya Hussein. Ya
huyu si alikuwa ni ami yangu?
Ya
Awalam yablughukum ma qala rasulullahi li wa li akhi hadhani sayyida shababi ahli aljanna,
Ya Hussein. Ya
hamukufikiwa nyinyi na ujumbe wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyosema huyu na nduguye ndiyo mabwana wa mabarobaro wa wapi? Wa peponi. Fa in saddaqtumuni bima aqulu wa huwa alhaq, kama mutaniamini ninayozungumza na mimi nasema kweli, sijiambatishi kwenye hii nasaba.
Wala hakuna shaka kwenye hii nasaba. Wa huwa alhaq wallahi ma ta'ammadtu kadhiba mudh alimtu anna Allaha yamqutu alayhi ahla. Wallahi naapa kwa Mwenyezi Mungu sijawahi kukusudia kusema uongo.
Ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein,
Simama mbele ya hii khutba
ya Hussein,
uje uone ni nini kinachozungumzwa.
ya Hussein.
Zunguka tena uje kwa Imam Zainul Abidin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Nafsu shay. Alipofika Sham, kisa maarufa mkijua nini, watu wamejazana msikitini, akaomba nafasi apewe apande mimbar azungumze. Yazidi akakataa. Wazee wa pale wakasema, shabun saghirun madha yaqul, kijana mdogo huyu hata ukampatia nafasi na kitu gani atazungumza? Hawamjui, lakini Yazidi anamfahamu. Yazidi akamwambia, haulai ahlul baiti zuqul ilma zaqa, hao wamelishwa elimu, hawa ni ahlul bait. Ndipo pale alipopanda. Pia nataka niwasomee tu baadhi. Akianza khutba yake alinena, ayuha nnas man arafani faqad arafani wa man lam ya'rifni anba'tuhu bihasabi wa nasabi. Maarifa. Nataka mujue hapa, tusitoke kwenye mada, mapambano yako kwenye nini? Maarifa. Man arafani faqad arafani wa man lam ya'rifni amba'tuhu an nasabi wa hasabi, aliyenijua amenijua, na ambaye hajanijua nitampasha habari leo nasaba yangu na cheo changu na nafasi yangu ni gani. Akaanza ile hutuba yake akinena, ana ibnu makkata wa mina, ana ibnu zamzama wa safa, ana ibnu man hamala rukna bi atrafi arrida, ana ibnu khairi man i'tazara wartada, ana ibnu khairi man inta'ala wahtafa, ana ibnu khairi man tafa wa sa'a, ana ibnu khairi man hajja wa laba. Akaendelea mpaka mwisho.
Ya Zainul Abidin,
Akaanza kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ya
Mimi ni nani? Mimi ni mwana wa Maka na Safa na Mina. Mimi ni mwana wa Zamzam na Safa. Mimi ni mwana aliyebeba jiwe la Hajarul Aswad kwa kushikilia kile kishali wakati ilipokuwa Alkaaba yajengwa. Alokuja kuwaekea ni nani? Sallallahu alaihi wasallam. Ana ukizihesabu ana hizi mpaka ukafika mwisho, utakuta ni kitu gani ambacho ilikuwa ataka kukifikisha Imam Zainul Abidin mpaka alipofika kwa Imam Hussein akawaambia, mimi ni mwana wa huyu aliyekatwa kichwa chake,
Allah, ya Hussein, ya Hussein,
huyu ambaye uko mbele yenu, mumemkata kichwa chake, mumemgawanya, mimi ni mwana wa huyu.
Allah, ya Hussein,
Watu msikitini wote wakaanza kufanya nini? Kulia. Imam Zainul Abidin kupitia maarifa, mimi nataka hapa, kupitia nini? Maarifa, akabadilisha majlisi ya upinzani akaifanya ni majlisi azaa.
ya Allah, Allah, ya Zainul Abidin,
Wallahi Yazid akaona sasa Shamu imeufanya nini?
ya Zainul Abidin,
Imeufanya mabadiliko, imeuamka, ndo akaambia waadhini
ya Hussein,
ili amkate imamu kuendelea na nini? Madhini akaadhini akasema Allahu akbar, Allahu akbar. Angalia uhodari sasa wa maimamu na utahara na hikma alowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akarudi akautumia madhini liajli nashri almaarifa.
Allah, Allah, Allah,
Ule madhini ambao ulikuwa wataka kufanywa asiendelee kuwaeleza watu, akautumia ule madhini. Yule aliposema Allahu akbar, Allahu akbar, akasemaje? La shay'a akbara min Allah.
Allah, Allah,
Kama wewe wajiona leo Yazidi umefika hapa ulipofika, ujue kuna mkubwa zaidi kukuliko, na kuna siku itakuja hayatapita haya, na huwezi kutuondosha katika hii dunia kabisa. Aliposema ashhadu an la ilaha illa Allah, qala Ali ibn al-Husayn shahida biha sha'ri wa bashari wa lahmi wa dami, umeshuhudia nyele zangu, ngozi yangu, nyama yangu, damu yangu, zote zinashuhudia la ilaha illa Allah. Aliposema sasa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hapa Imam Zainul Abidin alimkhutubu muadhin akamwambia, iltafata min fawqi alminbari ila Yazid faqala ya Yazid Muhammadun hadha jaddi am jadduka.
Allah ya Zainul Abidin,
Huyu mnayemtangaza kwenye madhini mkasema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ya Yazid billahi alaik, nijibu hadha Muhammad jaddi am jadduka.
ya Zainul Abidin,
Yani wewe leo ndo utatangaza maarifa, sio umeleta madhini kunistopisha mimi. Wewe sasa ndo utawafahamisha watu mimi ni nani.
ya Allah,
Muhammadun hadha jaddi am jadduka, fa in zaamta annahu jadduka faqad kadhabta wa kafart.
ya Allah,
Ukiwa utadai uongo kwamba ndiye babu yako wewe, basi umekufuru na umesema uongo. Lakini wa in zaamta annahu jaddi falima qatalta itrata, ukiwa utakubali ni babu yangu, wajibu hawa, kwa nini uliua kizazi chake?
ya Allah, ya Zainul Abidin.
Wallah, lima qatalta al-Husayn. Maarifa ndugu zangu, na ndio kabla ya kufunga majlis pale pale tukikuwa na Husayn, hatua ya kwanza kwenda kwa nani? Kwa Imam Hussein, an na'rifa man huwa al-Husayn, na si jambo rahisi. Hadithi nafikiri pia munaisikiza sana na mara nyingi mnasomewa katika masala ya fadhila za kumzuru Imam Hussein. Inasomwa ya hadithi inatoka kwa Imam Sadiq alayhi salam.
Alhamdulillah.
Yasemaje? Fupi hadithi iko kwenye kitabu cha Kamilu Ziyarat. Yasema hivi: man zara qabral Hussein alayhi salam arifan bihaqi. Hapa kuna sharti, wengi twaenda ziara na twatofautiana kimaarifa. Man zara qabral Hussein arifan bihaqi, yoyote atakaye kwenda kumzuru, kuizuru kabri ya Imam Hussein, lakini kwa sharti ajue haki ya Imam Hussein. Kaman zara Allaha fi arshi.
Allah, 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 Allah.
Maulamai kadha wakati napanga hizi khutba wamesimama kwenye ibara hii gharib ajib, wanajiuliza haqu maarifati al-Hussein ni ipi? Lakini mimi nitawanukulia rai ya mmoja tu. Mmoja asema haki ya Imam Hussein iko katika ngazi mbili. Ngazi mbili. Maarifa ya kwanza ya kumjua Imam Hussein, kwanza an na'rifa al-Imam al-Hussein alayhi salam ka imamin wa waliyin muftaradhi taa. Tumjue Imam Hussein kama imamu wetu, kama wali min awliyai llah alaykum, ambaye tunalazimika kumfuata na kumtii.
Ya
Hii ni maarifa ya kwanza, lakini maarifa hii ni daraja ndogo. Kuna maarifa ya pili. Maarifa ya pili ni ipi? An na'rifa maqama al-Imam al-Hussein alladhi wasala ilayhi fi ma'rakati Karbala ba'da shahada.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah,
Tujue makamu ya Imam Hussein aliyoyafikia zaidi ya ile makamu ya imama alionayo baada ya kumwaga damu yake. Ile makamu aliyoambiwa kaburini jana nilipokuwa nikiwasomea, alipokwenda kusali kwenye kaburi ya Bwana Mtume rakaa mbili, akaomba dua, akamwambia Mwenyezi Mungu, wewe wajua yaliyonikumba, nifanyie khiari. Akapata usingizi, babu yake akaja usingizini akamwambia, ya Hussein, inna laka maqaman inda Allah la tanaluhu illa bishahada.
صل على محمد وآل محمد الصلوات.
Allahumma salli ala Muhammad. Wewe una daraja Mungu amekuwekea maalumu katika wajukuu zangu. Daraja hii huwezi kuifikia mpaka umwage damu yako, kama Nabii Allah Yaqub na Nabii Allah Yusuf. Nabii Allah Yusuf aliota ana makamu maalumu Mungu amempa tofauti na mitume wengine, naye ni an yurfaa ala al-arshi wa yasjuda lahu ash-shamsu wal-qamaru wa ahada ashara kaukaban. Makamu aliokuwa ametengewa Nabii Allah Yusuf ni anyanyuliwe kwenye arshi ya ufalme, kisha waende wamsujudie nani? Ash-shamsu wal-qamaru wa ahada ashara kaukaban. Alipomwambia inni raaitu, semaje ile aya katika Yusuf? Raaituhum li sajidi. Lakini makamu ile Nabii Allah Yusuf mpaka aifikie, dunahu lmasaibi walibtilaat. Kwanza akubali kuingizwa kisimani, apigwe, watake kumuua. Pili abadilishwe, auzwe, afanywe nani? Mtumwa. Kisha aende atumikie katika nyumba ya mfalme, aingizwe jela, ateswe, aadhibiwe miaka baada ya miaka mpaka afike katika ile makamu, kama vile Mwenyezi Mungu pia alivyomfikisha Nabii Allah Ibrahim kwenye makamul imama. Hakufika hivyo hivyo. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahun qala inni ja'iluka linnasi. Aliambiwa ende amwache mtoto wake katika majangwa ghaira dhi, kisha istosh inni ara fil manami anni, kisha istosh akaenda akavunda na masanamu akataka kutiwa kwenye moto. Ukimsoma Nabii Allah Ibrahim mitihani baada ya mitihani, mpaka ndipo pale Mwenyezi Mungu akasema alifaulu mitihani yote, fa atamma hunna. Mwenyezi Mungu akamwambia sasa inni ja'iluka linnasi imama. Sasa Imam Hussein mbali na makamu ya wilaya, mbali na makamu ya imama, ana makamu maalumu aliyotengewa na Mwenyezi Mungu fi mithli hadha al-yawm. Lakini hii ni makamu shuhudi, si makamu ya kusoma. Ya kwanza tunaweza kusoma dalili hadithu thaqalain, hadithu almanzila, sijui hadithi nini, mpaka tukamfahamu. Hii ni makamu kullama iqtarabta min al-Husayn kullama irtafa'ta maqaman wa ra'aita maqama. Wallah, kila unapokuwa karibu na Imam Hussein na ukawa na ikhlas na ukamzur, ndio manzara qabra al-Hussein, ile irtibati yako na wewe pia wanyanyuka kwenye makamu yako, na kila ukinyanyuka kwenye makamu yako ndipo unapoona makamu ya Imam Hussein.
Ya Hussein, ya Hussein.
Hadha huwa al-Hussein. Kwa nini? Kwa sababu alitoa kila kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila kitu, lam yubqi shay'an. Akamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma khudh hatta tardha, e Mola chukua mpaka uridhike. Hakutosheka an yuqaddima nafsahu bal qaddama tiflahu radhi', akamnyanyua mbinguni akimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khudh hatta tardha, ridha Allahi ridhana ahla albayt, inna lillah wa inna ilayhi raji'un.
Wasayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakumullah.